Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na Benki Kuu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka huu tumeanza operesheni maalum ya kukamata watu wanaofanya biashara ya kubadili fedha za kigeni bila kuwa na kibali kutoka Benki Kuu. Katika operesheni hiyo ambayo tunaendelea nayo, tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ajulikanaye kwa majina ya Samuel Mbise. Huyu ana miaka 42, mkazi wa Sanawari ya Arusha, akiwa anafanya biashara hiyo ya kubadili fedha za kigeni bila kuwa na kibali stahiki kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa na fedha mbalimbali za kigeni pamoja na fedha za Tanzania kama ifuatavyo: dola za Marekani 5952, euro 835, dola za Canada 1845, paundi za Uingereza 45, fedha za Switzerland 20, dola za Australia 50, fedha ya Qatar 5, paundi za Egypt 25, fedha ya Kikenya 38,400 na fedha za Tanzania shilingi milioni 52,552,000, ambapo jumla fedha zote ni shilingi milioni 75,809,649. Aidha, tunaendelea na upelelezi wa shauri hili. Pindi utakapokamilika, jalada litapelekwa ofisi za mashtaka kwa hatua zaidi za kisheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linawataka watu wote wanaojihusisha na biashara ya kubadili fedha za kigeni kuhakikisha wanafata taratibu za kisheria, ikiwa ni pamoja na miongozo ya BOT au Benki Kuu ya Tanzania inavyoelekeza ili kuepuka kuchukuliwa hatua za kisheria. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika mkoa wa Arusha ili kuendelea kuwa shwari na kufanya mkoa wetu kuendelea kuwa salama zaidi. Asante.